Tumeambiwa limithili hadha faidu, kila mmoja atafakari hali hii alafu ajiandae leo ama kesho. Hawa ni watu wawili wenye jinsia mbili tofauti, tumeishi nao kwa miaka mingi, lakini kwa sababu kifo hakina ubaguzi na kwa sababu alosimamia swala zima la kifo ni mwenyewe ambaye rafaa samaa bighairi amadin tarawunaha, hatuwezi kuandamana kwenda popote. Anayefanya kazi hii ni yule alioinua ile mbingu mnaiona pasi na kuweka nguzo. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya lolote kwa yeyote, na sisi tusiwe na maelekezo yoyote au lawama yoyote ya kumpelekea mtu yoyote. Maneno ya kuyasema kwa wapendwa wetu hawa, huwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi sote tutarudi kwake, na hawa wawili sasa wamesharudi kwa Mwenyezi Mungu, na wajana wamesharudi kwa Mwenyezi Mungu, na wale wenye miaka 30 wako humu ndani wamerudi kwa Mwenyezi Mungu. Walivuta pumzi kama tunayoivuta, walichuma na kukusanya kama tunavyokusanya. Walikuwa wanawapenda wao, lakini leo walitenganishwa na tukaja tukawafukia. Hapa ni mahala pa kuwaombea. Mwenyezi Mungu anasema kutuambia sisi tuliokuwa macho na tuko hai, wakati ndugu zetu wawili wanaingia katika step ya maisha mengine, ambayo step hiyo lazima roho yako itolewe. Pale roho inapotolewa, Mungu kasema hatta idha jaa ahadahumul maut, binadamu atakusanya, atachuma, atahangaika mpaka pale sasa mauti yanamfikia. Qala rabbi irji'un, pale atasema Mungu nirudishe tena duniani. Yeyote anayeondoka duniani, wakati wa kuondoka anasema qala rabbi irji'un. Uwe na miaka 100 utasema Mola nirudishe tena. Uwe na miaka 2 utasema hivyo hivyo, irji'un, nirudishe duniani. Ukafanyaje? La'alli a'malu saliha, nirudishe 1 minute nikafanye matendo mema ambayo sasa mimi na wewe huenda hatuyafanyi. Saa hizi tuna concentrate na biashara zetu, tuna concentrate na kilimo, tuna concentrate na maisha ya huku, lakini pale unapotaka kuondoka utasema irji'un la'alli a'malu saliha, ili nifanye matendo mema. Sasa sisi tuliokuwa hai bado tunayo nafasi ya kufanya matendo mema. Uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni mpagani, angalia matendo mema ni yepi. Na kifo hakina ubaguzi huo. Ukiwa Muislamu utaondoka, shekhe utaondoka, mdogo utaondoka, wa kiume utaondoka, wa kike utaondoka. Na niwapongeze sana wazee, kadiri siku zinavyokwenda wazee wanazidi kuongezeka kuja kuzika wenzao. Mwenyezi Mungu awape afya njema. Mmeyaona mengi ya zamani na ya sasa, sisi hatujayaona ya kwenu, lakini still bado mnakuja. Lakini niwapongeze sana vijana, zama hizi wanajitoa sana kuja kuzika, na naweza kusema kwamba Mbeya inaweza ikawa inaongoza kwa watu kuhudhuria kwenye maziko. Watu wawili wamekuja kuzikwa na zaidi ya watu 200. Moyo huu na spiriti hii muendelee nayo kwa yoyote yule bila kufanya ubaguzi.
Inshallah.
Inaleta matumaini. Umeondokewa na mke, umeondokewa na baba, alafu ndugu zako wanakuja kukusapoti, kidogo unapata relief. Hii relief ndio inayotakiwa, lakini wakati unafanya hivyo na malipo pia unayo. Kwa hiyo nawaasa na naiasa nafsi yangu, usiwe na uvivu ukisikia mtu amefariki kwenda kuzika. Unafanya jambo jema na unaacha legacy ambayo wewe utakuja kulipwa na wewe pia hivyo hivyo.
Hakuna alolipwa pesa kurushiwa kwenye Mpesa, Tigo Pesa kuja kuhudhuria maziko haya. Ni mapenzi yetu ya kibinadamu, wazee, vijana, wote tuko hapa kwa sababu ya kuwasindikiza wazee wetu, na tukiwaombea kwa sababu tuliishi nayo kwa wema, Mwenyezi Mungu atapokea maombi yao.